Ikiwa leo ni Februari 23 mwaka 2023, tukiwa hapa katika shule ya msingi ya Manyara Ranch iliyopo katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha, katika zoezi la makabidhiano ya shule hii kutoka kwa shirika la uhifadhi wa mazingira na wanyamapori AWF kwenda katika halmashauri ya wilaya ya Monduli. Tukashuhudia kuwasili kwa wakuu wa wilaya wawili, Suleiman Yusuf Mwenda pamoja na Joshua Nassari. Baada ya kuulizia taarifa zake, ikaelezwa kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko kwa wakuu wa wilaya hao kwa kupishana vituo kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Iramba mkoani Singida Joshua Nassari kwenda Monduli, ambapo ilikuwa ni kituo cha kazi cha mkuu wa wilaya Suleiman Yusuf Mwenda. Na yeye Suleiman Yusuf Mwenda sasa taarifa zinaeleza amebadilishiwa kituo chake cha kazi, ambapo anakwenda sasa Iramba ambapo alikuwa anahudumu Joshua Nassari. Ikumbukwe kwamba tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan apangue wakuu hawa wilaya mnamo Januari 25 mwaka 2023, wakuu hawa wapya wa wilaya hapa Monduli pamoja na Iramba wamehudumu katika nafasi hii kwa siku 28 tu, huku sera kubwa ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Monduli ambaye ni Suleiman Yusuf Mwenda ilikuwa ni upandaji wa miti kutokana na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo wilaya ya Monduli inatajwa kuwa moja ya wilaya iliyoathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi kukumbwa na ukame. Je, anakwenda kutekeleza majukumu gani anaporudi Iramba? Na Joshua Nassari tumtarajie katika nafasi hii akitaka kutekeleza majukumu gani hapa katika wilaya ya Monduli? Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Endelea kuwa nasi kila wakati.